MB on a beat.
Nilipokuwa matopeni Baba, ulinitoa na kuniokoa. Nilipokuwa matopeni Baba, ulinitoa na kuniokoa. Tangu tumboni mwa mama yangu, ulinijua na kunichagua. Tangu tumboni mwa
Karibu mchungaji kwa ajili ya kumpokea wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu Kristo.
Wa milele.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Uhuru wa Yesu Kristo.
Wa milele.
Uhuru wa Yesu. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa kupata neema na kwa kupata nafasi ya kuamka katika asubuhi ya leo. Maana kuna wamoja ambao tunawajua, wamoja walilala hawakuamka, lakini sisi kwa neema ya Mungu tunaamka. Hatukumlipa Mungu chochote, lakini ni kwa neema yake tu. Haleluya. Ni kwa neema ya Mungu tu. Kama unatambua ni kwa neema ya Mungu, hebu basi inua mkono wako mshangilie Kristo. Haleluya. Mshangilie Kristo kwa utukufu wa jina la Bwana. Maana Bwana amestahili. Haleluya.
Amen.
Tunafika
Jambo kanisa la Mungu.
jambo
Namshukuru Mungu sababu tulipata wokovu kwa neema, na ninashukuru sababu alitulinda sisi sote, tunaamuka tuko hapa ya ajili ya nguvu zake, sisi sote tuko hapa mbele zake kwa kumshukuru. Namshukuru. Nitasoma neno kidogo katika Zaburi 136. Aliye mwepesi anisomee 36 vesi yake ya 3, atasoma vesi 2. Karibu tusomee mbio, ni shukurani tukapane wakati. Ya 3 naishia kuya 4.
Zaburi ya 134, tunaanza versi ya 3 tunaishia ya 4. Na inasema, Bwana akubariki toka Sayuni, aliyeziumba mbingu na nchi.
136.
36.
136 vesi ya 3 malizie kuya 4.
Tusome katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zaburi ya 136 kuanza mstari wa 4, wa 3 hadi 4.
Watatu.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Ndiye peke yake atenda makuu maajabu, kwa maana fadhili zake za milele. Amena.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Nami nasimama hapa. Neno la Mungu linasema tushukuru kwa kila jambo.
Amen.
Ninakumbuka lile neno linasema nguheri wafu wafao katika Kristo, sababu hivi tulipata wokovu katika wakati wote ni kushukuru kwa kila jambo. Mmoja wetu akituacha ni kushukuru na kuimba.
Amen.
Tunasema huyu ni shujaa anatutangulia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi Mwai juma yenye iliisha, bibi alipanda gari magharibi, tulishinda ukanisa, tukaomba, tukarudia magharibi, tukaomba, tukatoka masizeri, akapanda gari magharibi na mtoto. Kwenye walifika na mie waliniacha hapo hapo nyumbani na mtoto mwingine ni mdogo sana. Nyuma tukakuja kusikia habari, hizi telefoni nazo ni nzuri. Watu wa Afrika njoo waliniita, ase pasteri, unaikaa mnyumba na bibi yako alipata ajali. Manake yeye na mtoto ako muyake nani hospitali na bibi na mama yake ako muyake hospitali. Nikashituka, nikashangaa, niko naitiwa na watu wenye wako Afrika. Njo nikakimbia nikauliza uliza wenzetu, kumbe hawakupata nimero zangu, wakapata hizo za watu wa Afrika. Njo nikakimbia usiku, ilikuwa usiku. Njo tukakimbia tukakutana batu wangali wanapumua, na hivi balimaliza siku tatu, siku ya ine wakatoka, hivi wako nyumbani. Na hapo ninamshukuru Mungu aliyefanya matendo makuu, aliyewasaidia, aliyewalinda.
Amen.
Manake tunasemaga mtu akufage, unakufaga siku yenyewe uliandikiwa ikifika. Hata hivi ninasimama, ninaweza kuaga dunia na niko mzima.
Amen. Amen.
Na hapo ninamshukuru Mungu na ninashukuru kwa watumishi ambao wananipatia wakati wakimshukuru Mungu. Mungu awabariki. Amen.
Amen. Asante, asante sana. Asante, asante sana. Karibu wa kufuata Mama Esther.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nataka kushukuru makubwa yenyewe Bwana Yesu anaponitendea kwa ajili ya magonjwa.
Amen.
Hakuna kitanitenga na Yesu wangu, hakuna kitanitenga na Yesu.
Amen.
Hakuna kitanitenga na Yesu wangu, hakuna kitanitenga na Yesu. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu wangu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu wangu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Sitaogopa magonjwa duniani naye Yesu, sitaogopa magonjwa duniani naye Yesu. Sitaogopa vita duniani naye Yesu. Sitaogopa vita duniani naye Yesu. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuona nilikuwa na ugonjwa wa kidole. Maanake ilikuwa ni ajabu.
Amen.
Mpaka nilienda kwa hospitali, wazungu kuniona wanasema hapana. Ase wewe ni wa kukatiwa tu mkono. Ni wa kukatiwa kidole. Mimi nasema kidole cha kwangu hawawezi kukata. Mimi namuita mama mchungaji, mama mchungaji namuelezea, mama mchungaji anasema hapana. Ase ni ugonjwa ya kule kwetu kwa Afrika. Ase kwani nilianza kusema sasa wakukate kidole. Na mimi nikasema mama mchungaji, niko na ule msimamo, jinsi Mungu aliniumba, niko na viungo vyangu vyote vya kuenea. Hakuna hata kiungo changu kimoja chenye watatua sasa wakate, omwe nikufe. Aseme hapana, waulize watoto kama watoto wanaitika, ase wakukate. Nasema hapana, siwezi kabisa, omwe nikufe. Bali kusema wanikate kiungo kimoja, nikasema niko na Yesu na nitapona kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa ajili yako mbele yako. Asante, Nawashukuria mwe wote mlikuwa mnanisaidia kwa maombi. Asante sana, asante sana, nashukuru.
Amen, amen.
Amen, amen.
Tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Asante sana, ni kweli.
Barikiwe Bwana.
Asante sana, Mungu ni mkuu na Mungu ni wa maajabu.
Asante.
Acclamez pour le roi des rois. Shangilia, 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 shangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Thank you, Jesus. Utukufu wako unatosha Kristo. Thank you, Jesus. Oh, yeah. Kumbe Yesu angetaka kuambiwa na sawa. Kumbe Yesu angetaka kuambiwa na sawa. Asante, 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 asante. Kumbe Yesu angetaka kuambiwa na sahau. Kumbe Yesu angetaka kuambiwa na shukuru. Asante, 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 asante. Oh, kumbe Yesu angetaka kuambiwa nashukuru.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Haleluya. Oh. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Asante sana, tunafika katika kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha basi tumtolee Mungu wetu tukiwa wima. Naomba usimame tumwimbie Mungu wetu kwa kumtolea.
Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine bado wakingali chini. Bwana Yesu asifiwe. Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataimbiwa thawabu na tabia. Ona ngoja
Sana Bwana Yesu, kama
Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba imbia Mungu wako, amen. Siku chache na tena Wakristo. Okay, tunaanza na namba ni wimbo wa wokovu namba 93. Namba 93. Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa thawabu na
Mwenyezi Mungu wa zamani zote na Mungu wa vizazi vyote, sai tuko mbele zako, tunakutamani, tunakutaka Yesu, Yesu uonekane, utende maajabu ajili ya kondoo zako kwa kazi ambazo wanazozifanya. Wanaanza asubuhi wakikutumikia hadi usiku, wako wanakushukuru, wako wanakuhitaji. Asante kwa mikono iliyonyoshewa ajili ya upendo wako uliotupenda. Mungu, hao walionyosha mikono yao unawajua, hawayazaliwa wangali katika tumbo za mama zao, ulikuwa unawajua ya kwamba watakutumikia. Oh Yesu, uhimidiwe, usifiwe wakati wowote. Wabariki kwa kazi zote wanazozifanya, watoto wao, familia zao zote zibarikiwe ajili ya kazi wanaifanya, ajili ya Isaka wanayotoa na moyo mkunjufu. Asante kwa kuwabariki Baba, wale ambao hawakupata unawajua, wapatie nao kitu ambacho watakutolea. Wale wenye kuwa na mioyo migumu, uingie ndani yao. Ulikuja ajili yetu ya kututafuta, uingia ndani ya mioyo yao, wakutolee nao kazi Isaka itakayofanya na kwenye tatiwa, usifike nono, usifike kibaya chochote, tunakilaani kwa jina la Yesu. Ifanye kazi ambayo kazi inayokupendeza, kazi inayokufurahisha. Tunashukuru kwa hayo machache, uendelee kutubariki, uendelee kutulinda na kutusaidia. Tunaomba ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika kipindi kizuri cha sifa na maabudu. Naomba sisi wote tuwe wima tafadhali. Tuwe wima, tuwe wima, tuwe wima, tuwe wima. Ni kipindi kizuri sana cha kunyoosha misuli yetu na Mungu aone jinsi gani tunavyomtukuza na kumrudishia utukufu wake. Tupige makofi, mavigelegele kwa ajili ya kumwimbia Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya! Ni muda wa kumsifu Mungu wetu kupitia nyimbo, right? Hata tumwimbie Mungu wetu.
Sifa na shukrani za wana wako kama ilivyo mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Katika kipindi hichi tunakwenda kumkaribisha Baba Mbukani kwa ajili ya kumkaribisha kwa kumwombea mhubiri. Tunafika kipindi kizuri cha kusikiliza neno la Mungu, na tuwe tayari kwa kutuliza watoto wetu, na atakayetupa neno la leo ni mchungaji wetu. Tunamuomba Mzee Mbukani aweze kumweka mikononi mwa Mungu, alafu baadaye tutakwenda kushangilia neno letu kwa shangwe na vigelegele. Karibu.
Baba Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, wewe ni yule jana, leo na hata milele, mkamilifu, mtakatifu, kwa maana wewe haujabadilika. Sasa tumeshukuru na kupa sifa zaidi, ili tukuinulie utukufu na heshima mchana wa leo, kwa sababu tumeona mwanga wa asubuhi, umetukirimia uweza na mamlaka kutoka mbinguni. Kwa furaha kubwa tuko mbele ya mlima huu, tuko mbele ya madhabahu. Siku hii ya tarehe 31 tumeenda kusimama mbele zako na kushukuru kwa sababu umetuwekea mkono wako juu yetu. Bwana, hacha tukuinue tukusifu, kwa sababu wewe wastahili kuabudiwa, wastahili kusujudiwa na kuinuliwa kwa matendo yako makuu. Mchana huu tuko mbele zako, wana wako wamesimama mbele zako, ili Bwana wakuonyeshe jinsi wanavyokupenda. Na wewe Bwana umekuwa katika mlima huu, tunaamini kwamba uko pamoja nasi, kwa maana tumeishaona mengi ambayo umetuonyesha mchana wa leo. Kwa hivi sasa tumesimama mbele zako ili kutaka kuandaliwa ili meza, kwa maana tunaandaliwa meza ambayo umeandaa wewe Baba yetu. Tunakuomba tuwe na utayari wa kupokea chakula, kwa maana chakula ambacho kitakutupatia uweza na mamlaka ya kuonana na wewe siku moja ni neno la Mungu. Na Bwana, tunataka kumuweka mtumishi wako ambaye atatulisha neno mikononi mwako. Tumeenda kufunga nguvu za yule mwovu, nguvu za shetani, minongono na hila zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba Bwana, kipindi hiki tumekiweka mikononi mwako. Tunaomba kundi la mbinguni litamalaki hapa, lijumuike pamoja nasi. Kila mmoja awe na utayari wa kupokea chakula, akitunze katika maisha yake, kwa maana chakula hicho kitaenda kumpa afya ya mwili na afya ya kiroho, naye atakitendea ili siku moja kizae matunda. Hakika wewe ni Mungu ambaye unatulisha kila leo, na neno lako ndiyo chakula chetu. Hakika Bwana uko pamoja nasi. Mtumishi wako utamweka mikononi mwako. Lile ambaye atakaloliongea yeye, aliongea ambayo wewe uliyemwandaa. Hawe spika tu, lakini mwongeaji mkuu ni wewe Mungu wetu. Mchana huu Bwana, tunaamini tunataka kulipokea na mengi tunayo, kwa maana wewe unatuandalia mengi mchana wa leo. Tumeenda kuyahacha yote mikononi mwako. Tunashukuru kwa maana lile atakaloliongea ataongea kama ulivyomwandaa. Umpe nguvu zaidi, umpe uwezo zaidi, umpe sauti nzuri ya kuongea na kondoo zako, ili kondoo zifahamu kwamba wanaongea na Mungu. Hakika wewe ni Mungu mtakatifu, jina lako halitabadilika hata milele. Siku moja tunaamini kwamba utakamilika na kuonana na sisi kupitia hili neno. Tunaliacha mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Shangilie neno. Karibu.
Haleluya. Tumshangilie Kristo tena. Tunamshukuru Mungu tena kwa kusimama mbele yenu,
We thank God for standing before you
maana ni kwa neema.
because it's grace.
Haleluya.
Amen.
Malgré mili inachoka, lakini moyo uko tayari.
Although our body is tired, our heart is ready.
Haleluya. Siku ya tatu tulianza maombi yetu ya siku tatu,
We began our 3-day fasting,
na jana jioni tulikwenda kumaliza maombi,
and we finished last night.
na ninaamini kupitia maombi haya
I believe through these prayers,
Bwana amekwenda kutupatia tena neema ya kuingia katika mwezi huyu wa 11.
God has given us grace to enter this month of November, because today
Maana siku ya leo ni siku ya mwisho wa mwezi huyu wa 10.
is the last day of this month.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanza mwanzo wa mwezi na kumaliza mwisho wa mwezi sio jambo rahisi.
From the beginning of the month and to finish the end is not easy.
Haleluya.
Amen.
Sio jambo rahisi kabisa.
It's not easy.
Ni kwa neema ya Mungu.
It's the grace of God.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ni nani alichangia kuongeza pumzi yake ili awe mzima hapa?
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help me.
Hakuna aliyechangia kabisa kuongeza pumzi yake ili awe mzima siku ya leo.
No one added their oxygen but God.
Lakini ni kwa neema ya Mungu.
But it's by the grace of God.
Haleluya, shangilia tena.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunajua siku ya leo ni siku ambayo hapa Marekani mwisho wa summer, mwanzo wa winter, majira ya baridi.
We know today is a day that in America, at the end of summer, amen, the beginning of winter, amen, amen,
Amen. Ni leo.
is today.
Na siku ya leo
And today
ni siku ambayo katika nchi hii ambayo tulimo, ni siku ambayo watu wengi ama watu hapa Marekani wanasherekea sikukuu, wanasema Halloween.
is a day in this country, many people in America, they celebrate Halloween.
Bwana atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii sikukuu ni sikukuu ya shetani, ya kumwabudu shetani.
And this holiday is of the devil, to worship the enemy.
Bwana atuhurumie.
God forgive us.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi watumishi wa Mungu, sisi ambao tulinunuliwa kwa damu ya Yesu, tunakuja kumtukuza Mungu, Bwana wa mabwana, jina lake Yesu Kristo aliye hai.
But as Christians, those who are bought by the blood of Christ, we come and worship God, the Lord of hosts. His name Jesus Christ.
Jina la Yesu lipewe sifa.
The name of Christ be glorified.
Ndio kwa maana siku ya leo ni siku yako maalumu wa kumtangaza Kristo ni Bwana, maana hakuna jina lingine tulilopewa hapa chini ya jua pasipokuwa jina la Yesu ambalo lina nguvu na mamlaka ya kusamehe dhambi na kuokoa mataifa yote.
That's why today is a special day to proclaim Christ is Lord, because there is no other name we were given on earth apart from Jesus, who has the power and authority to forgive sin, to save nations.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ni siku ambayo Mkristo naomba kuwa makini.
Today is a day that Christian you have to be aware of.
Unaposikia sikukuu hii,
When you listen, hear about this day, please don't celebrate.
hapana kusherekea. Maana unaposherekea unachangia kumwabudu shetani.
Because when you celebrate, you share in worshiping the devil.
Wanakuwa kama wanavaa vitu fulani fulani, unaona hali zao zinafanana ni mizimu.
They wore different costumes. You see their looks, it looks different.
Wanaabudu watu waliokufa, wanaabudu shetani.
They worship dead people. They worship the devil.
Lakini sisi tunamwabudu Kristo.
But us, we worship Christ.
Ndio kwa maana siku ya leo tunasema Yesu ni Bwana.
That's why today we say Christ is Lord.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninakupa tahadhari Mkristo, usichangie, usichangie hata ile makendi yao, usichangie, usiende kumwabudu shetani bila kujua.
Amen. Don't engage. Please don't engage. Even those candies, please don't engage. Please don't go and worship the devil without knowing.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. God help us.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua siku ya leo kuna wengine watatembelewa, wanaenda napewa makendi, wanapewa vitu vya kuachana achana, na huko watu wakifanana kama mizimu.
I know today many will find visitors to have candies, to give them certain things. And here people are dressed in weird costumes, worshiping dead people.
Sisi hatuwezi kuabudu mizimu, tunaabudu Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka.
But we worship Christ, one who died and resurrected.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shangilia jina la Yesu tena.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Siku ya leo wengi wanafanya wanatoa sacrifice, wanakwenda kumwabudu shetani.
Today, many do sacrifices and they worship the devil.
Bwana Yesu atuhurumie.
God forgive us.
Wengi wanakwenda kuabudu mizimu.
Other worship dead people.
Utawakuta kwenye madhabahu wanafanya madhabahu ya mizimu ya wachawi, na huko wakitoa damu za watu, wakitoa sacrifice za damu za watu kwenye mafamilia.
You'll see them in the altar, the altar of demons and witches. And here giving the blood of people, making sacrifices, blood sacrifices.
Lakini siku ya leo tunakwenda kucancel in the name of Jesus, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
But today, we cancel that in the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the name of Jesus.
Haleluya,
Amen.
Amen.
Bila kuponda muda tutakwenda kusimama.
Without wasting time, we'll stand,
Tutafungua Biblia zetu.
read our Bible.
Nitakuwa mfupi tu, maana nina vitu vingi vya kufanya.
I'll be short because we have many things to do.
Haleluya.
Amen.
Ukipusa kwa wakati wa kwanza, na basi unapusa kabisa.
Amen. Amen.
Fungua Biblia yako.
Open your book
Fungua kitabu cha Luka sura yake 12 mstari wake wa 32 hadi 34.
from the book of Luke, Luke 12. Amen.
Hapo ndio kutakuya maneno yetu.
That will be our word for today.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 mstari wa 32 hadi 34.
Ndiyo. Amen.
Inasema, msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Enyi kundi ndogo. Amen.
33. Viuzeni mlivyo navyo katika mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwizi wala nondo uharibu wala, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwa na mioyo yenu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Tutulie chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndilo neno la Bwana.
That's the word of God.
Haleluya.
Amen.
Mwandishi wa kitabu hiki ni Luka.
The writer of this book is Luke.
Na Luka alikuwa ni daktari.
And Luke was a doctor.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu alimtumia kwa kasi sana kwa ajili ya kuandika habari za Yesu Kristo.
God used him in various ways.
Haleluya.
Amen. Heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinachungwa kwenye madhabahu ya mbinguni.
They were kept in the altars of heaven.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka nakwambia, kwenye hazina yako itakuwa ndipo pale na sadaka yako na moyo wako utachungwa.
Remember I told you, where your treasure is, that's where your heart will be kept.
Kwenye hazina yako itakuwa ndipo na moyo wako utachungwa.
Where your treasure is, that's where your heart is.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna madhabahu ingine sio madhabahu sahihi.
There are other altars. They're not good altars.
Angalia ni wapi unatoa sadaka yako.
Look at where you're offering.
Unaweza kutoa sadaka yako, kumbe sio kwenye madhabahu sahihi.
You can put your treasures in an altar that is not pleasing to God.
Ni madhabahu ya kukuangamiza wewe.
It's an altar that can destroy you.
Ni madhabahu iko na kumanipulate.
It's a manipulated altar.
Ni madhabahu iko na manipulate ndoa yako kuharibika.
It's an altar that can break your marriage.
Ni madhabahu iko na manipulate watoto wako kupotea.
It's an altar that can break your children.
Angalia ni madhabahu gani unatoa kwa sadaka, maana kwenye moyo wako utakuwa ndivyo nafsi yako itachungwa.
Look at the altar that you offer to. Because where your heart is, where your treasure is, is where your heart is.
Katika sadaka ndio kunachungwa moyo wa mtu.
In your offerings, that's where your heart is.
Wakati unapotoa sadaka mahali fulani, usipojua ni madhabahu gani, moyo wako utakwenda kuwa manipulate.
Where you give your treasures. If you don't know what that altar is, you will fall and be manipulated.
Utamanipulate na devil bila wewe kujua.
You will be manipulated without knowing.
Ni mimi nasema, naongea na mtu.
Am I saying this? Am I speaking to somebody?
Haleluya.
Amen.
Kuna sadaka zingine ambazo unaweza kuzitoa ukijua kama hizi sadaka ziko sahihi, lakini hazina sahihi.
There's certain offerings that you can offer. And know these offerings are good, but they're not good.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo ulianza kutoa ile sadaka, ama ulianza kutoa ile sadaka ambayo unajua,
The beginning, when you gave the altar that you know,
nyumba yako ikaingia fujo,
your house had destruction.
watoto wako wakachanganyikiwa,
Your children went crazy.
amani ikatoweka.
Peace was removed.
Uangalie ni madhabahu gani ambao unamtolea yako Mungu sadaka.
Look at what altar you're offering to.
Amen.
Amen.
Angalia ni madhabahu gani tu.
Look at the altar.
Maana Biblia inasema kwenye moyo wako utakuwa, kwenye sadaka yako itakuwa, ndio kwenye moyo wako utachungwa.
Because the Bible says where your treasures are, that's where your heart is kept.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume,
In Deuteronomy,
Bwana Yesu asifiwe, 10
amen, 10.
nitakuonesha mahali utakuwa unatoa sadaka yako.
I'll show you where to give your altar, your offerings.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Matendo ya Mitume 10 kuna mtu mmoja pale alikuwa akida, anaitwa Kornelio.
Amen. 10. There was a man. Amen. That's his name, Cornelius.
Alikuwa
Help.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen. God didn't call me in this way.
Mungu aliniita kukuchunga kondoo za Mungu.
He called me to take care of the sheep.
Lazima nijifundishe jinsi ipasavyo.
So I have to teach accordingly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Siwezi nikaita mchungaji mwingine ambaye atakuja kukusaidia.
I won't call a different pastor that will come and help you.
Hapana.
No.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwenda kuona hazina.
We'll see treasure.
Hazina ni sadaka.
Treasure is offering.
Hazina ni mfuko wako.
It is what's in your pocket.
Hazina ni mali yako.
It's your wealth.
Moyo.
Your heart.
Moyo
Heart
ndiyo inakuwa source ya mambo yote.
is the source of all.
Mwili huu
This body we have,
inatumika na moyo, inaendeshwa na moyo.
it works with the heart. It works with the heart.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Moyo ukiumia, mwili unaonekana kuumia na mwili unaonekana kuchoka.
If the heart is hurt, the body will also be the same. And the body will be weak.
Moyo ukikuwa na shida, utamtambua mtu kwenye mwili.
If the heart has a problem, you recognize someone through their body.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu moyo,
This heart,
ndani ya moyo ndio kunatoka hazina.
inside the heart, that's where comes your treasure.
Ikiwa ni hazina njema, maana huyu moyo umejawa na neno la Mungu, umejawa na Roho Mtakatifu.
If it's a good treasure, because the heart is filled with the word of God. It's filled with the Holy Spirit.
Maana moyo Mungu anatumia, shetani anautumia.
Because the heart, God uses the heart, and the devil also.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Hamjisikiaki hata kama unasikia kitu wakati ambayo unaweza kukutana na kitu kibaya, unasikia ndani yako mna vitu viwili vinaongea.
You feel certain things speaking when something happens.
Amen. Unasikia kuna nafsi mbili inasema ndani yako.
You feel two things speaking in your heart.
Hata kama unatafuta kufanya dhambi, kuna vitu sauti mbili inatoka ndani yako.
Even when you're about to sin, you hear two voices.
Mmoja na kusukuma uende ufanye, ingine inasema hapana.
One is pushing you to do it. The other saying no.
Amen.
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 Na moyo, Mungu anatumia moyo kwa matendo mema na shetani anatumia moyo kwa vitu vibaya.
And the heart, God uses your heart in good things. And the devil uses it for evil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anavyovitumia wote hawa, yote ni roho ambayo inafanya kazi.
And how he uses it, all of this is the heart. Is the spirit that's at work.
Mungu ni roho na shetani ni roho.
God is spirit, and the devil is spirit.
Inatumika na watu na inatumika na moyo.
They work with people, and they work with the heart.
Inapoingia ndani ya moyo wako, ikiwa ni roho wa Mungu, matendo mema yatajionyesha.
When they enter your heart, whether it's the Spirit of God, good deeds will reveal themselves.
Ikiwa ni roho ya shetani, matendo ya kiovu itaonekana, kwa sababu yote ni roho.
If it's the spirit of the enemy, bad deeds will show themselves, because all is spirit.
Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Ndio kwa maana Paulo alisema, ninapotaka kutenda mema, lakini moyo unanisukuma kutenda mabaya.
That's what Paul said. When I try to do good, my heart, it pushes me to the evil.
Ile ni dhambi ya asili inaishi ndani ya mtu.
The sin, generational sin lives in the people.
Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu kwa kumtuma Yesu Kristo kuja kuvuta ile dhambi ya asili.
But thanks be to God for sending Christ to break that generational curse.
Kwa msamaha ya damu ya Yesu tumekubaliwa na Mungu na tumeitwa wana wa Mungu.
By the blood of Christ, we're accepted by God and called children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kutumikishwa tena na dhambi ya asili, tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
And so we will not be used by generational sin, but we're led by the Spirit of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia tena Bwana.
Amen.
Tutakwenda kuona
We'll see
hii moyo ndio kunatoka hazina, kunatoka ibada, kunafanywa madhabahu.
this heart is where comes your treasure. There comes your altar. You make an altar in your heart.
Katika moyo ndio kunatoka mambo yote.
That's where comes everything.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kusema na kufanya kitu usiponong'oneza na moyo wako, na Roho Mtakatifu anasema na wewe, hapo ndipo unakwenda kufanya ile action.
You can't do something without the guidance of your heart. And the Holy Spirit speaks with you. That's when you do that thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuona hii sadaka, hii hazina tunaweza kuipeleka wapi?
We'll see this offering, this treasure. Where can we take this treasure?
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kuipeleka wapi?
Where would we take it?
Hiyo ndio swali Nitakuwa mfupi, nisikilize vizuri.
The question. I'll be short.
Tunakwenda kuona jambo nasema madhabahu.
We see something that says altar.
Altar.
The altar.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kuona madhabahu.
We see the altar.
Na kwenye madhabahu ndiko kunapelekwa ile hazina.
And in the altar is where we take our treasures.
Amen.
Amen.
Madhabahu ni mahali panapo tengenezwa kwa ajili ya maombezi
The altar is a place that is fixed or decorated for the purpose
na kwa ajili ya kutoa dhabihu, matoleo na maabudu.
of prayer and offerings and worship.
Narudia tena.
The altar is a place that is fixed or decorated for the purpose of prayer,
Madhabahu ni mahali panapotengenezwa kwa ajili ya maombezi, kutoa dhabihu,
offering, treasures,
matoleo na maabudu.
offering and worship.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa madhabahu.
That's why we call altar.
Kama kwa leo tunasema kanisa ndio madhabahu,
Today we say the church has an altar.
tunasema altar.
We say the altar.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mahali imetengenezwa maalum kwa ajili ya kumtolea Mungu sifa, kwa ajili ya kumwabudu Kristo, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kufanya upatanisho
It's a place that has been decorated for the purpose of giving God glory, for the purpose of worshiping God, for the purpose of prayer, for the purpose of connection with God, connecting with God.
wetu na Mungu. Ndipo hapo inaitwa altar, madhabahu.
That's what we call the altar. The altar.
Haleluya.
Amen.
Kuna aina za madhabahu.
There are types of altar.
Kuna madhabahu ya kishetani na madhabahu ya kimungu.
There's a demonic altar, and there's an altar that's for God.
Madhabahu ya kishetani
The demonic altars,
ni madhabahu ambao inanyang'anya baraka za mtu,
they're altars that take one's blessings.
inaiba hatima ya mtu,
They steal one's treasures.
inakwenda kuua nyota ya mtu.
They kill one's star.
Lakini madhabahu ya kimungu inakwenda kufanya upatanisho katikati ya Mungu na mwanadamu.
But the altar of God, it brings connection with Christ and man.
Inakwenda kufanya upatanisho katikati ya Kristo na mwanadamu, na mwanadamu na Mungu.
It brings connection of Christ and man, and man and God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kumtolea
And offering,
zaka na matoleo kwa njia ya kumwabudu.
sacrifice, and worship.
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Do we understand?
Hebu tuangalie tuone ni wanani waliofanya madhabahu.
Let's look and see who made the altar.
Maana kuna madhabahu inaweza kuleta ukombozi
Because there's an altar that brings salvation in your family, and altars that can break your family.
ndani ya familia yako na madhabahu ambayo inaua familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana siku ya leo nataka unisikie vizuri, maana malipo hazina yako ndipo moyo wako utakwenda kuchukua, na hazina ni matoleo yako.
That's why today I want you to listen. Because where your treasure is, your heart will also be. And treasures is your offering.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna madhabahu nyingine ambazo tunakwenda kuzitolea ambazo zinaua mafanikio yetu, ambazo zinakwenda kumanipulia maisha yetu katika ubaya, na huku tukizania kwamba tumetoka katika madhabahu sahihi, kumbe sio madhabahu sahihi.
There are different altars that we see. We sacrifice and they kill our families. They manipulate our lives in bad things. And here we think that we sacrifice to a good altar, but it's not a good altar.
Hebu nisikilize uelewe jinsi Roho wa Mungu atakwenda kukusaidia katika siku ya leo.
Listen attentively what the Spirit of God is saying today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio madhabahu yote ambayo yakubaliwa na Mungu.
It's not every altar that is accepted by God.
Kuna madhabahu inaua baraka zako.
There are altars that kill your blessings.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiangalia mfano
If we see an example in Genesis 12, amen, 7, we see Abraham.
katika Mwanzo 12:7-8, tunaona baba yetu Abrahamu alimjengea Bwana madhabahu.
He built an altar,
Huko alikuwa anamtolea sadaka na dhabihu.
and here he was offering to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tuangalie katika kitabu hiki tena cha Mwanzo.
Let's look in this book of Genesis.
Hapa kuna mtu anayeitwa Nuhu.
Here there's someone called Noah.
Kwa Kiswahili kingine tunasema Noa.
Amen.
Huyu Noa na yeye alijengea Mungu madhabahu.
Noah, he also built an altar for God.
Hebu soma katika maandiko.
We'll read.
Utakwenda kuandika, sitasoma.
I Won't read it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Mwanzo 8 sura yake 20, wakati mvua ilinyesha ya gharika, Mungu alimwandaa Noa, akamwambia Noa, ingiza wana wako katika safina, ingiza watoto wako kwenye safina, ingiza mali yako kwenye safina, ingiza wanyama wawili wawili, jike na dume, njiwa jike na dume, vyote viungo vyote muingize jike na dume katika safina, na uanze kutangaza neno, uanze kuambia watu ambao gharika itakuja, Mungu ataangamiza dunia katika maji.
In Genesis 8:20, when the rain came, God prepared Noah. He told Noah, he said, take people to the boat, take people to the ark, take your wealth to the ark, take two different types of animals to the ark, male and female. Take all of them, male and female, to the ark, and proclaim the word, and tell people that a storm will come, and God will kill the world through water.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Noa alipoingia kwenye umo, mlango ulifungwa, gharika ikaanza kunyesha.
When Noah entered the ark, the door was closed, and the storm came.
Na wakati gharika ilinyesha siku
And when the storm came,